Care, you know? Yeah, lakini okay, sasa tuanze kwangu mimi binafsi. Mimi kwa kweli ni kitu ambacho I've been through it, nishai kupitia, lakini ninaweza kusema kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kadri siku zinavyozidi kwenda vinakuwa havi make sense tena. Kwa mfano, labda uko na mtu anapiga simu na mke wake, alafu naambia shh. That she part means, yani mtu mwingine, mwanamke mwingine apate hiyo heshima, mimi nakosa. Kwamba mimi nina kasoro gani ya kusema hii, wewe you don't deserve kupata the same respect, eh? Kwa hiyo siku zinavyozidi kwenda vinaanza kukukula. For me nilikuwa naona kawaida, lakini later on nikaona hapana, ni ujinga, kwa sababu na faida chache na hasara nyingi. Kuna mtu alitoa hiyo comment and I agree with that. Lakini mwisho wa siku ni maamuzi yako binafsi. Mwisho wa siku you have to choose between two. Upate unachotaka kupata from the person au ubaki na utu wako na heshima yako. Alafu mimi nilikuwa naumia na najiuliza like what's so different? Alafu sasa anapatikana side chick mwingine. Kwa hiyo bwana bwana, ile maana nzima ya unakuwa tena hauko umetafuta, umeenda kumtafuta dada watu mwenyewe katulia, anajilia zake kimya kimya, umeenda kumtafuta, umeanza kumtukana, yeye ndo alimfuata mume wako. Tuacheni wanaume, sababu mwisho wa siku yeye hajamfuata mwanaume, na tuseme labda ndiyo kweli amemfuata. Siku hizi tunajua kidogo dunia imebadilika, wanawake na sisi tunatuma barua zetu za maombi. Haya, tuseme kamfuata mume, vitu kama hivyo. Ukiwa mke utakutana na vya wewe kufight wa nyuma yako, ukiwa hapo katikati una fight wa mbele na wa nyuma, na amnaga wa mwisho. Mwisho wa siku you have to choose between two, upate unachotaka kupata from the person au ubaki na utu wako na heshima yako. Alafu mimi nilikuwa naumia na najiuliza like what's so different kuendelea kuwa na wewe, lakini anavyoanza kukuzoea wewe ambaye sasa ni side chick, kama ndo ulikuwa wa kwanza, unapanda cheo kutoka kwenye side chick unaenda kuwa mke msaidizi. Of course ni hatua kidogo. Akili yangu iligoma, ilibidi niwaze, niliwaza kama mimi tu ninaona nakosa heshima kiasi hiki, kuna vitu nahisi I don't like. Je, kwa kizazi changu itakuwa kufanya? Never, never, kwa sababu ni ujinga, yani ni ujinga. Wote nyinyi mko mtukati. Stress that man, trust me, utakuja unishukuru wewe kama side chick. Yani unakuwa sasa wewe unaanza vita hizi mbili, kupigana na mwenye nyumba, kupigana na waliofuata nyuma yako. Katika nafasi gani na unataka amani ya moyo wako kiasi gani, au amani ya akili yako kiasi gani? Lakini pia haimaanishi hata pengine ukiwa mke hautakuta. Ni kwamba msiwe na yale mambo like hey, mimi ndo mimi sijui nini. At least respect kwa familia zake, watoto wake, mke wake, ndugu zake, yeah. Lakini kama uko kabisa kwamba there's no future here, ni kitu ambacho you started unaware, yani umeanza tu kuchukulia poa and later on vitu vinakuja hivi. So sikutamani kufika kwenye hiyo stage kabisa, japo ahadi zinakuwaga nyingi nyingi na zinatamanisha nyie, wewe ni pagumu kuparuka hapo, pagumu sana. And ukiachana na ahadi kama wengi ambao kwa sababu we all understand kama kitu wewe mzazi kinakuumiza kwa asilimia fulani, kikitokea kwa mtoto wako it hurts even more. Kwa mimi vipi kwanza na source, na source ni mume wako, yeye ndio yuko katikati hapo between nyie wawili. Kwa hiyo hizi habari za kufuatana, mnapigana, mnasutana, sijui mnafanyana nini, mnatukanana, mimi Saa nyingine you fall in love with the person, kwa hiyo unajikuta unatamani kutengeneza vitu vya kuendelea kuwafanya muwe attached, kuendelea kuwa na wewe, lakini anavyoanza kukuzoea wewe ambaye sasa ni side chick, kama ndo ulikuwa wa kwanza, unapanda cheo kutoka kwenye side chick unaenda kuwa mke msaidizi. Of course ni hatua. Sasa tuje kwa wale ambao wameenda hatua ya mbele kidogo ya hadi kuanzisha familia na watu wa aina hiyo. Mimi kwa kweli hapo
Kwa hiyo ukiwa in that situation, please behave, hakikisha humdisturb huyu mwingine, humvunjie heshima huyu mwingine. Na kwa wanawake ambao sasa ndo nyie, ambao ndo sisi sasa tumeolewa, kuna muda pia na nyie acheni.
tena nianza kupigana na wengine wanaofuata. Si bora uamue sasa kuwa tu mwenye nyumba ambaye unajua vita zako ni za hao tu walioko nyuma yako, lakini mbele yako hakuna mwingine. Hivi wewe mbele upigwe, nyuma upigwe, wewe kuweza. So at some point sio mbaya kufanya, wala sio dhambi, and I'm not judging kwa ambao pengine mshapita hiyo sehemu. It depends, mwisho wa siku ni moyo wako, unahisi una amani, do it. Alafu sasa anapatikana side chick mwingine. Kwa hiyo bwana bwana, ile maana nzima ya unakuwa tena hauko.
Really don't understand kitu gani kinatokea na simu yangu. Anyway, imeanza tena. So I was saying, kwanza kabisa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mume wa mtu sio kitu kizuri. Si mume wa mtu tu, hata mke wa mtu ambayo pengine hawa watu. Really don't understand kitu gani kinatokea na simu yangu. Anyway, imeanza tena. So I was saying, kwanza kabisa kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mume wa mtu sio kitu kizuri. Si mume wa mtu tu, hata mke wa mtu ambayo pengine hawa watu.
So at some point sio mbaya kufanya, wala sio dhambi, and I'm not judging kwa ambao pengine mshapita hiyo sehemu. It depends, mwisho wa siku ni moyo wako, unahisi una amani, do it. Tena nianza kupigana na wengine wanaofuata. Si bora uamue sasa kuwa tu mwenye nyumba ambaye unajua vita zako ni za hao tu walioko nyuma yako, lakini mbele yako hakuna mwingine. Hivi wewe mbele upigwe, nyuma upigwe, wewe kuweza.
Kwa hiyo ukiwa in that situation, please behave, hakikisha humdisturb huyu mwingine, humvunjie heshima huyu mwingine. Na kwa wanawake ambao sasa ndo nyie, ambao ndo sisi sasa tumeolewa, kuna muda pia na nyie acheni.
Sasa tuje kwa wale ambao wameenda hatua ya mbele kidogo ya hadi kuanzisha familia na watu wa aina hiyo. Mimi kwa kweli